Mwanaume Kiingereza ni nini? Man. Mwanamke womb man. Womb si tumbo? Womb man. Yaani ni man, ni mwenye nini? Mwenye womb. Umenielewa? Womb man. Hata lugha yenyewe unajua, usipoweza kujifunza kwenye maneno, jifunze maandiko. Jifunze maandiko. Mwanamke ana gari, ana nyumba, ana kazi, amesoma, ana biashara, ana pesa, anakuja analia, mchungaji, mimi sijapata mtu wa kunioa. Unamwambia ili iweje? Una kila kitu. Mchungaji, mimi sasa maisha ya peke yangu. Peke yako? Mbona una gari, una cheo, una nyumba, una kila kitu. Anasema kabisa, analia kabisa, mimi kwani Mungu amenibariki sana, ila shida hapa limekuwa jaribu, nimekosa mwanaume mwenzangu, nimekosa mchungaji. Unaambia unamtafuta wa nini? Ni kwa sababu mwanamke alikuwa ndani ya nini? Ya mwanaume. Paka awe compatible, yani compatibility. Hata wale unawasikia wakipigania haki za wanawake, najua mwanamke wale waliwahi kuolewa wakaachika. Kwa hiyo wanachosema ni hasira yao, nitafutie mpigania haki za wanawake ambaye hajawahi kabisa kuolewa au hajawahi kuzaa, humpati. Kuna mtu aliwahi kuolewa wakazinguana na yule mume wake, ile hasira anavyoelezea haki za wanawake, anamkumbuka yule aliyemzingua kule. Nikwambie kitu, kwa sababu mwanaume ni ishara ya nini? Ya Kristo. Mwanamke ni ishara ya nini? Ya kanisa. Mwanaume ni kichwa, mwanamke ni mwili. Vinatengana? Vikitengana kuna mtu hapo? Mwanamke na mwanaume. Nikwambie kitu, kanisa hili wakiondolewa wanawake wote, tukaabudu wanaume tu kwa mwaka mzima, full stress. Mimi nakwambia, yani wanaume tu wote mwaka mzima tutapata matatizo. Sio kwamba hatuwezi kupiga vyombo, tuna stress tu. Tunasema mbona wanaume tu? Mimi nakwambia, yani ukiwa unaona hapa kuna mwanaume hapo, mwanamke hapa, yani una relax. Na wanaume wakiondolewa wote wakabaki wanawake, majungu watakayopigana hapa. Watafyatuana majungu, kesho tu hawapo wote hapa. Kisauti chake chenyewe nafikiri filimbi. Haleluya! Muone. Sio kwamba Mungu aliumba tuko compatible. Umenielewa? Do you understand what I'm saying? Sasa hebu sema Kwa sababu hiyo nisikilize vizuri sasa. Kama Kristo, kama kichwa na mwili visivyotengana, ndivyo iko hivyo.